Ukimaliza form 4, it is either umeenda katika chuo kikuu, umeenda KMTC, umeenda Technical Training College ama umeenda ile ya County Polytechnic kuwa na ujuzi. Na tumesema ya kwamba kama saa hii tuna support 100% transition from form 4 kuendelea mbele. And that is why nimeleta watu wa KUCCPS wakuja hapa waambie. Na kuna wale watoto wetu ambao walimaliza 2017, 2020 na hawakupata nafasi ya kuenda katika chuo kikuu ama katika technical institution. Sasa tumeleta pale tent, mkaende pale wakamregister na mpate scholarship ili ya kwamba mkaendelee na mambo ya masomo. Hii constituency hii nataka kuongoza watu matajiri, sitaki kuongoza watu ambao ni wadhaifu, na nataka kuona in the next 10 years from now Mumias East constituency ndio itakuwa inaongoza kwa watu matajiri, sawa sawa. Kwa wale wanafunzi ambao mko hapa, kuna wale wanafunzi ambao wana register exam, wakisha register exam wanapotea kwa mashule. Tunasikia, tunapatana, si mnawajua? Waambie riswa. Tumesema kwamba hakuna mtoto yeyote, kwa sababu we don't want to have an E in the Mumias East constituency because we have raised the standard and the standard is C plus and above. Tumeelewana? Sasa kama unajua uko na ndugu yako ama your brother ambaye ameregister KCSE na ako kule nyumbani, umwambie mheshimiwa mbunge wa Mumias East amekuomba kwamba urudi shuleni. Kama ni school fees atakulipia, kama unataka nini anakulipia, lakini sio kwenda kukaa nyumbani na kwenda kutoa mchanga kwa mtoni. Mambo ya mbolea, tunaambia Wakenya wote usinunue mbolea kwa mabrokers, kwa sababu tumepata watu wa mawashwash wanaenda wanachukua mbolea, wananunua mbolea, alafu wanaweka pale matarazo, alafu wanaenda kuuzia Wakenya. Tunataka kuambia kila Mkenya ama mkulima yeyote, ukitaka kununua mbolea yoyote, enda kwa ile areas ambazo ziko certified. Kama ni kwa county, uende kwa county headquarters wakupatie ile mbolea ambayo inafaa. Usiende kununua bei rahisi, alafu unaenda kusema mbolea umeuziwa mbolea gushi. Mambo ya madaktari, tunasema mambo ya madaktari ni muhimu sana, na unajua tukisema hii hatupingi serikali, lakini tunasema kwa sababu kama leo wagonjwa wote Kakamega Hospital na General Hospital wametolewa. Tunataka tuombe Wizara ya Health mkuje mketi pamoja na ile organization ya walimu ya madaktari, ili ya kwamba na huyo the CS wa health, Mama Nakhumicha, muelewane na madaktari warudi kazini. It is about, see, it's not all about being hard to each other, lakini mkae chini muelewane ili ya kwamba watu wetu wakaweze kupata mambo ya matibabu, kwa sababu ninajua serikali kuu iko na ajenda ya mambo ya matibabu, wanataka kuleta mambo ya insurance sijui nini na nini. Sasa hii maneno ya madaktari, kusikia kwamba madaktari wameenda mgomo na mnataka kuleta ile ya kukata insurance ya 2% na mjaweka ile maneno ingine, hiyo inaonyesha kwamba hatujajitambua ile ambayo tunataka kusema kwa kufanyia Wakenya.